So tunaendelea kusonga mbele tena, tutaenda kujifunza wimbo mzuri kabisa, Chakutumaini Sina. Chakutumaini. Sawa. So tunaanza progression yetu, inaanza na namba 1, chakutumaini 5 sina, narudi tena namba 1 alafu nakuja 4 ila la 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 la. Kwa chakutumaini sina ila damu yake Bwana. Kwa ni 1 4 1, sorry, 1 5 1 4 1 5 1. Yaani kikawaida kabisa, sema ukiamua kuchanganya namba unaweza ukaja 1 hivyo, unaweza ukachanganya changanya, lakini kodi ambazo ni simple ambazo zinaweza zikakupa mwongozo mzuri ni 1 5 1 4 1 5 1. Sawa. Kwa chakutumaini sina ila damu yake Bwana. Sawa. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwa hiyo ndiye mwamba 1 5 6 5, sorry, 1 nani, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. 1 5 6 4 1 5 1. Inaenda tu hivyo, ni simple kabisa. Kwa kodi ambazo hazitakusumbua, ambazo ni simple, ambazo zinakupa mwongozo au muziki ni yani ile melody ya kwanza ile chakutumaini sina ila damu yake Bwana ni 1 5 1 4 1 5 1. Umemaliza, ni simple kabisa. 1 5 1 4 1 5 1. Alafu inakuja iwe mwamba ni salama 1 1 1 5 1 4 5 1, ndiye mwamba Ndiye six, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Huwa ni vizuri sana unapotaka kufanya leading ya wimbo wote ukaelewa progression ya kodi vile zilivyoenda. Inakurahisisha, inakuwa ni rahisi sana kwa wewe, kwa maana kila mahali utakapotaka kwenda kufanya leading unakuwa unaelewa hapo ulipotua ni wapi. Kwa mfano sasa tukisema sasa ndo chakutumaini sina ila damu yake Bwana. Kwa hiyo yaani inakuwa ni rahisi, inakurahisishia wewe unapokuwa unafanya lead. Alafu na kitu kingine ambacho ni kizuri na kitakusaidia wewe kufanya vitu vikubwa ni yani ni vizuri sana kuelewa zile progression za wimbo. Ndo kama tulivyotanguliza kwamba ni muhimu sana kuzielewa kodi. Sasa kodi jaribu pia na wewe kumaintain, hata kama hauna sauti ya kuimba kama ya kwangu, unaweza tu ukafuatiliza vile wimbo unavyoimba, yani uelewe wimbo kwa kuimba wewe. Ukiuelewa kukuja kulidi inakuwa rahisi sana. Alafu mara nyingi sana nyimbo za taratibu na baadhi ya melody kama nyimbo za tenzi za rohoni, nyimbo za kuabudu, ukitaka iwe nzuri zaidi na ukitaka uiweze kwa ufasaha, imba nyuzi zako ziimbe wimbo kama anavyoimba mwimbaji. Kwa mfano kama hapa chakutumaini sina ila damu yake Bwana, itakusaidia sana. Yaani ukijifunza programu hii inakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo hii unafanya tu tu tan tan te ton ton tu tu tu, sawa konto tu tu tu, unaanzia uzi namba 4 tu, unakuja tu tu na uzi namba 3 tu te konto tu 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 tu, tuko kwenye uzi namba 3 tu tu konto tu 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 tu, uzi namba 2 tu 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 tu. Ni rahisi sana tu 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 tu. Sawa sawa tu. Tan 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 tu tin tin tu tu tin tu tin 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 tam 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 tam. Sawa, ni rahisi tu kabisa, inaenda vitu tin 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 tin. Alafu tunakuja kipengele cha mwisho yote kwake, unaanzia uzi namba 2 unavuta, sawa, ni rahisi sawa, unakuja mpaka kwenye hizi doti mbili hapa kutoka hapa. Kwa pia nyimbo za kuabudu na nyimbo za taratibu waga zinategemea sana kudrag uzi, unatafutia uzi laza fulani. Kwa hiyo ukipiga kuna namna ya kuuliza huo uzi ulio.
Unaona? Kwa hiyo sawa. Kwa au unaweza ukafanya hivi ili sikukupe shida sana sana unajifunza. Uzi namba 1. Unaanzia namba 2. Uzi namba 4. Sawa, kwa sawa, unavuka flat mbili hapa zijashikwa na kitu chochote. Kwa hiyo ni hapa na hapa. Kwa hiyo hakikisha imelia hivi. Sawa. Uzi namba 1. Unaanzia namba 2. Mara tatu zote hizi space ni uzi namba 2. Alafu namba 1 unarudi tena namba 2. Uzi namba 2. Sawa. Sawa. Yaani ni simple sana. Yaani unaimba wimbo huku una relax. Sawa, ni rahisi sana. Sawa, inaenda tu hivyo, ni simple kabisa. Kwa hiyo sasa ndio hizo sasa ninazosema kudrag, kupendezesha yani melody. Kwa hiyo sasa, lakini lazima msingi uanze na hizi moja moja tu. So, Mungu akubariki. Imba wimbo, yaani uimbe na uimbe wimbo na nyuzi zako, uimbe kama nilivyofanya. Fanya hili zoezi, utakuwa mtaalamu sana. So Mungu akubariki, tuko pamoja.